Naam, jambo hili limeweza kushangaza wengi. Hii ni baada ya vita vya kisiasa kuwa kwa muda mrefu kutoka kipindi ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kustaafu ama kutoka mamlakani ya yeye kuwa rais mkuu wa nchi hii ya Kenya. Na hivi sasa nchini Kenya baadhi ya viongozi wameweza kufuga pembe licha wakati wa uchaguzi kukamilika hivi majuzi. Na hivi sasa mamilioni ya Wakenya nchini Kenya wangependa waweze kuona uwajibikaji kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa hivi sasa ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto, baada ya yeye kuomba mamilioni ya Wakenya kura kipindi cha kampeni zilizopita nchini Kenya hivi majuzi. Licha ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuonekana makanisani akitoa shukurani, ila hivi sasa Wakenya wameweza kuwa na uhalisia ya kwamba wangependa aweze kutimiza ahadi alizoahidi kipindi cha kampeni. Kwa nini Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuathiriwa na serikali ya Kenya Kwanza licha yeye aliweza kuhudumu katika kipindi chake cha uongozi na kuweza kukamilika katika njia sahihi? Kulingana na genge la habari, akiwa Gachuri aliweza kuweka maneno haya wazi kuhusu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais mstaafu Uhuru kwa kiasi kikubwa yeye bado ni mpinzani wa utawala huu wa Kenya Kwanza. Kwa kweli hii imeweza kumkera sana Mheshimiwa Rais William Ruto, ila jambo hili halijaweza kufichika kwa kuwa kutokana na matendo ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, maneno yake pia matendo yake kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ni wazi ya kwamba amekuwa akienda kinyume na matarajio ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ningependa uweze kusubscribe na usisahau kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.